Kuna namna nyingi mtu ambavyo anaweza akapata mtaji kulingana na historia ya maisha yake, aina gani ya biashara anataka kuanzisha, sehemu aliyofikia kimaisha, lakini pia na mambo mengine ya watu waliomzunguka na muktadha mzima wa kuanzisha biashara. Sasa sio biashara zote ambazo zinahitaji mtaji wa pesa, lakini sio biashara zote ambazo zinahitaji mtaji wa mawazo, lakini sio biashara zote zinahitaji mtaji wa watu. Kila aina ya biashara kulingana na mchakato mzima wa kufanya hiyo biashara, kuna mitaji ya aina tofauti tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna watu ambao unakuta wana wazo zuri la biashara, lakini hilo wazo linahitaji pesa nyingi, kuwekeza pesa nyingi. Kwa hiyo hapo anahitaji pesa. Lakini kuna watu wengine ambao unakuta wao sio wazo, ni kwamba tayari wana biashara ambayo biashara yao iko katika mfumo fulani labda wa kidigitali au elektroniki, lakini wanahitaji mtaji wa watu, wa masoko, watu wa kuwapeleka sehemu fulani. Hivyo basi kulingana na aina ya biashara unataka kufanya, level ambayo umefikia inakuwezesha wewe kujua kwamba ni aina gani ya mtaji ambao unautaka. Mitaji inapatikana kwa namna nyingi. Kuna mitaji ya fedha ambayo unaweza ukapata kwa watu, ndugu, jamaa na marafiki, au unaweza ukakopa benki, au ukapata wasaidizi kwenye biashara yako, au ukapata washirika. Lakini pia kuna mitaji mingine ambayo inapatikana katika masoko ya fedha na masoko mengine mengine. Lakini pia kuna huu ambao mtaji ambao uko sana na ambao kwa vijana wengi ambao ndio unatusaidia, unaitwa mali kauli. Pale ambapo wewe mtu amekuamini na kutokana na uaminifu wako, kutokana na tabia zako, karakta yako ilivyo, mtu anakuamini, anakupa ramani ya biashara, anakuelekeza namna ya kuifanya, lakini pia anakupa pia na mtaji. Anakwambia aisee, mimi nauza biashara hii huku mjini, lakini huku mjini nazunguka, nasikia labda mitaa ya nje ya mji kuna wateja. Sasa cha kufanya, chukua mtaji huu, nenda kafanya hii biashara nje ya mji, mimi utakuwa unaniletea cha kwangu, alafu cha kwako kinakuwa kinabaki hapa kama namna fulani. Kwa hiyo hii kwa vijana sisi ambao ndo tunaanza na vijana ambao wanaanza kwenye biashara, ni jambo la muhimu sana kuwa na karakta nzuri ambayo itakuwezesha wewe kupata mtaji, hasa mtaji wa mali kauli. Kuaminiwa ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo umejijengea tabia ambazo watu wanaweza wakakuamini kwenye biashara zao, wakakusomesha ramani za biashara zao, wakakuelekeza namna biashara zao zinavyofanywa, hiyo ndio mtaji mkubwa ambao hasa hasa kijana tunaohitaji. Lakini hauji tu hivi hivi, inakuja kwa kujituma, kwa kuonyesha watu wewe ni mwaminifu, lakini pia hamna mtu atakusomesha ramani ya biashara yake kama haoni faida kutoka kwako. Kwa hiyo vile ambavyo